NBC Championship League. Championship League highlights.
Nyuma ya mpira yupo Wonder Kid. Nyuma ya mpira yupo Wonder Kid. Yunus Lema alifanya hivyo. Yunus Lema haijamtesa hata kidogo. Yusuf Abdul Yusuf anamwambia brother, michezo yako hiyo kwangu hapana. Hassan Banda back pass alipo Mashauri Doto Peter anyenyua juju huku ana footwork nzuri. Yunus Lema amesha overlap. Young Star anakataliwa kwa uzuri kabisa, utarushwa kuelekeza TMA Stars. Jafar huyu hapo na boli anapoteza mali sasa. Pius Advent kwa uzuri huku, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Amecheza madhambi Mahimbo, anamwambia hiyo ni foul brother. Huyu hapo akiwa analalamika, Fadhili Yusuf Mahimbo anasema hapana mwamuzi, mbona hiyo ilikuwa ni sliding tackling ya kibabe, lakini mwamuzi anasema no, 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 nimeiona brother. Foul nyingine nyuma ya mpira ni Banda, Omar Hassan Banda, mdogo wake wa damu kabisa na Abdi Banda. Banda cheza uzuri, Yusuf Abdul Yusuf on target, lakini haijamtesa hata kiduchu. Huyu hapo bado mdogo sana, mchezaji wa zamani wa Coastal Union ya pale Tanga. Yunus Lema anakataliwa kwa uzuri na Mahimbo. Fadhil Mahimbo juju huku anauondosha keza TMA Stars. Aliyetoa ule mpira alikuwa ni Jafar Maneno Abduri, mmoja kati ya maestro. Anachezewa madhambi Pius Advent Joseph alikutana na Iron Man, chuma cha Mjerumani. Huyu hapo, tazama sura yake inasadifu kile ambacho alikutana nacho kutoka kwa Wilson Edwin Nangu, chuma cha Mjerumani, mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa zaidi na Mtibwa Sugar, lakini TMA waliweka sura ngumu, wakasema hatumwachii. Ambaye walifaidika tu Mtibwa Sugar kumbeba alikuwa ni Selman Salim Bwenzi, na mwamuzi alikuwa anamuonya, anamwambia brother, doze doze. Mazunya ananyanyua juju huku anauondosha huku Muhammad Fundi katikati. Nyuma ya mpira yupo Captain Paul Bukaba, pembeni huku alipo Seleman Dimalia anamwaga cross huku hatari, weka ndani huku anakosa mpira. Banda juju huku katikati ya dimba alipo Mazunye Jeremiah anakaa uzuri huku Muhando katikati Mahimbo alipo Abdallah Tei. Frankie Francis Ngamba anafunga safari atawai, ameuwai, anauingiza Frankie Ngamba anaingia ndani kwa uzuri. Ngamba inakuwa blocked. Tei Abdallah Mahimbo Charles Shehame Shehame inakuwa blocked. Ali Shomari anaondosha kudimalia nini? Mwamuzi anasema ameunawa mpira ule upigwe kuelekeza TMA Stars. Mara Iron Man huyu hapo anyenyua juu juu huku kauzuri huku Shehame Malmus, wao wanamuita Haaland. Tazama alivyokwenda Shehame, weka ndani kule, cheza huku uzuri. Doto Mashauri Peter Fundi Jeremiah anarudisha kwa Young Star Yunus Lema Wonder Kid anyanyua juju huku kwa Pobu Kaba Bundala, control imekubali. Eli Kapitano Bundala anyanyua juju huku, hatari huko nini, goalkeeper yuko chini. Pius Advent Joseph huyu hapo, mwamuzi anasimamisha kandanda, wachezaji wawili wako chini, Captain Nangu lakini pia Yusuf Abdul Yusuf wako chini hoi bin Taban, walikwenda kugongana wakiwa wanawania mpira wa juu, mpira ambao ulipigwa na Captain Paul Bukaba Bundala, lakini unaweza kumsifu Pius Advent Joseph ambavyo alivyoweza kwenda kubato na wachezaji wawili hawa, lakini yuko chini Yusuf Abdul Yusuf, goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet akiwa na clean sheet 12.
akiwa anaitafuta clean sheet yake ya 13. Wilson Nangu Iron Man, chuma cha Mjerumani, naye yuko chini, lakini yeye tayari ameshanyanyuka. Chuma cha Mjerumani Iron Man Wilson Nangu. Shughuli imebaki kwa goalkeeper Yusuf Abdul Yusuf ambaye na yeye anaendelea kupewa matibabu. Anaambiwa bwana, hii ngapi? Unaelewa hapa, hii ngapi? Moja, eh? Hii mbili, hii tatu, si ndio? Ukimwonyesha mbili akisema tano, ina maana huyo hayuko sawa. Mchezaji bora orodha ambayo inaongozwa na Edgar William Dumaman, lakini anafuata Boban Zilintusa Bogere, mabao 11. Juju huku Wilson Nangu wa kwanza. Pochas anaondosha huku, kuna deflection ilitokea na utarushwa kuelekeza Mbuni Football Club. Haraka haraka Ali Shomari, no time to waste. Anarusha huku kwa Abdulaziz Shehame, mwamuzi anasema nini? Foul. Amechezewa madhambi Abdulaziz Malmus Shehame, alimkatalia na ni kona anayekwenda kupiga, ambaye nimemuona bila shaka mara nyingi anapigaga ni Ali Shomari, mara nyingi atapiga yeye. Naam, nimemuona ni yeye Ali Shomari kwa mbali yule pale, jezi namba 4. Wanapata kona TMA Stars. Ali Shomari nyuma ya mpira akiwa anaonyesha bwana, use your brain, tunatumia akili kumkichwa, anaonyesha akili kumkichwa. Ali Shomari, itazaa nini hiyo? Nyenyua juju huku, mpira mrefu, Iron Man anapishana nao na Jeremiah Katula anauacha utoke, former player wa James Kazimoto atamwaga moto wapi? Naku James amemweka chini Mahimbo wa mwingine huyo hapo, mtu mzima chini. Naku James bado mtu wa kazi huyo, anajua boli. Naku James anaingiza huku cross corner. Yes, Naku James Kazimoto anaonesha ni namna gani ni mapafu yaliyotukuka kwelikweli, mapafu ambayo yana kasi na spidi. Huyo hapo mwamba, sura ya kiume. Michezo iliyopita miwili alifunga yote, aliwafunga Cosmopolitan na akawafunga Pan Africans, wote hao wanatokea Kariakoo. Nyuma ya mpira ni kona. Young Star Wonder Kid Yunus Lema mwaga juju huku inaondoshwa, kuna Frank Francis Ngamba, Pobu Kaba Bundala, Eli Kapitano, Jeremiah Katula anakataliwa huku na Fadhili Mahimbo. Jeremiah Katula tena bado anakuwa mbishi. Abdallah Tei huyu hapo wai, lakini unakuwa ni mwingi. Yunus Lema anakwenda kurusha haraka haraka kwa Pobu Kaba Bundala, Banda Po Bukaba Bundala, huyu hapo na mali Po Bukaba. Yunus Lema ame overlap, mwaga cross kule, Naku James kona. Naku James Kazimoto alitaka kuwasha moto katika lango la TMA Stars, lakini alikaa uzuri mno. Muhando Robert Washe, nimekuambia mtazame vizuri Muhando Robert Washe, jezi nambari 43 anavyomkaba Naku James nyuma ya mpira, inanyanyuliwa juu juu, kuna Gabo weka juu huku, lakini hakuna mtu. Haya, kwenye deep freezer katikati ya uwanja alipo Jafar, tazama alivyomchukua mtu na ni foul. Jafari Maneno Abduli, jina lake ni Jafari Maneno, lakini kwenye football hana maneno kabisa. Mpira huwa unamtii, na mara nyingi wachezaji kama hawa ndio unashangaa wanapewa majina na mara doctor, mara teacher, mara maestro, lakini mimi huwa napenda kumwita maestro kwa sababu mpira anaujua. Jafar alikosekana kulingana na matatizo ya kifamilia, lakini amerejea sasa. Dimalia Selemani Msemo, huyo hapo Selemani Msemo. Selemani hatari inaondoshwa huku kwa uzuri huku na Muhammad Fundi. Bado Ali Shomari katikati alipo Jafari Maneno, wow, tazama control ile, anapoteza mali Jeremiah Katula, Pius Advert Joseph ni foul. Maeneo kama hayo ni mabaya sana, na ni kadi ya kwanza manjano anaonyeshwa Iron Man Wilson Edwin Nangu. Alichezewa madhambi Jeremiah Katula na Wilson Nangu, Abdallah Tay wakiwa wanamzonga songa mwamuzi, wanasema mwamuzi vipi, mbona ilikuwa laini sana, kwamba hiyo ilikuwa ni softi.
Na Ali Shomari anaonekana pia anamwambia hapana, ilikuwa ni moja tu. Lakini mwana wa Kigoma Emmanuel Sonda, a boy from Kasulu, anasema hiyo ni free kick. Hilo eneo kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, weekend iliyopita Yunus Lema alifanya balaa hapo dhidi ya Cosmopolitan, alifanya balaa dhidi ya Adam Oseja. Yes. Sasa leo ni Yusuf Abdul Yusuf, sio mbali sana. Yunus Lema ni mtaalamu wa hizi kazi. Je, atafanya vilivyo ama itakuwaje? Yunus Lema pamoja na Naku James Kazimoto ndio wako nyuma ya mpira. Yunus Lema! Deflection corner. Yunus Lema alitaka kukopi na kupaste, lakini hiyo ni kona. Huyu ni young star Wonder Kid Yunus Lema, remember his name. Kona, tazama alivyokuwa anajisigina mikono, anasema la, ilikuwaje? Yunus Lema juu juu, inakataliwa kwa uzuri, mpira bado uko juu, unaondoshwa kwa uzuri. Hussein Idi kwa Gabo. Amemweka chini mtu mzima. Gabo weka ndani kule, clear chance. Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo ilipigwa kutoka kwa Msati Kasim Gabo, lakini Pius Advance Joseph huyo hapo mwamba kakosa yeye na Yusuf Abdul. Ilikuwa ni utulivu tu, kuna namna gani unaweza kuipeleka mali, lakini ameshindwa dhidi Pius Advent Joseph. Mabadiliko ya kwanza mapema, Jesto Masanja, michezo iliyopita yote alianza, lakini namuona sasa yuko pale amenyanyuliwa na anakwenda kuchukua nafasi ya mtu. Jesto Masanja, fundi wa kandanda, anajua boli. Jesto Masanja. Jeremiah Katula Deonatus alikuwa na majeraha, Jeremiah Katula Deonatus, lakini leo ameanza, lakini inaonekana ameshindwa. Na haya ni mabadiliko ya kiufundi kwamba Jeremiah ameshindwa kufanya kile ambacho Leonard Budeba na Ismail Hussein walikuwa na kihitaji. Ameingia Jesto Masanja Kamli. Haya, ananyanyua juju huku Dimalia kwenye deep freezer, ile unaweza kusema ni overconfidence, amemlipa. Haya, hatari sasa huku anakaa uzuri. Haya, atafanya nini? Ni 4. Naku James Kazimoto amefanyiwa madhambi na Muhando Robert Washa. Nilikwambia katika mchezo wa leo kuna mechi mbili, kuna TMA Stars dhidi ya Mbuni Football Club, lakini ipo mechi ya Naku James Kazimoto dhidi ya Muhando Robert Washa. Nimekuambia kwamba huyu Muhando Robert Washa alikuwa Kopko na Naku James Kazimoto alikuwa Kopko. Madirisha madogo ndio amefanya wachezaji hawa kuwa timu mbili tofauti. Huyo referee line 1 anaitwa Ramadhan Kiloko kutokea Tanga, Baba Neima amemuita a boy from Kasulu Emmanuel Sonda. Wanateta jambo, anamwelekeza vipi pale? Unajua pale kulikuwa kuna A B C D E F G H I J K. Kwa hiyo nenda pale ukafanye hivyo. Anapokea maelezo kutoka kwa Ramadhan Kiloko kutokea Tanga, Baba Neima. Sasa Baba Neima anamwita mtu, anamwambia njoo kuya hapa papa, hii njano no, ni red card. Yes, red card. Ali Shomari anasema kwa nini mpaka uende kuitwa kule na line 1? Anamwambia hapana papa, kuya hapa na kwenda nje kapumzike. Hiyo imezungumzwa Kifaransa, Kikongo kabisa, Kilingala. Kuya hapa. Wilson Edwin Nangu ana paniki kweli kweli. Frank Francis Ngamba ana paniki. Jafal Maneno ana paniki. Abdallah Tai ana paniki. Anawambia na nyie mkinizonga zonga nitawapa na nyie. Nitawakumbusha mchezo dhidi ya Pamba Jiji uliopigwa pale Nyamagana ulikuwa pungufu. Jesto, good save!
Lakini ni offside. Jesto Masanja Kamli alikunjuka kidume, alivusha ukuta, lakini shuti lake lilikuwa na kuseviwa kwa uzuri kabisa na Yusuf Abdul Yusuf. Jafal Maneno pamoja na Pochaz, karibu sana. Tumalize dakika 45 za kipindi hiki cha pili. Mimi ni Gelvas Morris ambaye nakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta, mchezo nambari 156, dabi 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 ambayo imebeba hisia nyingi ya timu zote mbili. Gabriel Lusingo hayupo, Abdulaziz Shahame anakwenda, Yunus Lema. Abdulaziz Shahame anamkamua, amekubali kona. Abdulaziz Shahame ndio faida kubwa ya kuwa na mchezaji na namna hiyo, ile individual brilliance, one against one anaziweza. Abdulaziz Malmus Shahame wanapata kona. TMA licha kwamba wako pungufu, wapo wachezaji 10 tu uwanjani dhidi ya 11. Nyuma ya mpira ni Maestro Fundi anaingiza ndani kule, kuna mtu huyu hapo tena, Mohamed Fundi kwa Paul Charles Atauai. Hapo Charles nzuri kule alipo Ali Shomari anaingiza ndani square pass, lakini inaondoshwa kwa uzuri, anakaa uzuri huku Baraka Mwangosi anaingiza ndani juju huku unatolewa nje, ni kona. Godfrey Masubugu almaarufu kama mganga, mzee wa kutoa tiba kwa mastraika, kwenda kushirikiana kwa uzuri kabisa na Iron Man, chuma cha Mjerumani Wilson Edwin Nangu. Jesto Masanja Kamli anaingiza ndani kule, inaondoshwa bado, mpira uko juu. Frank Ngamba anaondosha juu juu huku Youngster Wonder Kid alipo Mwinga, tazama pasi hiyo ya Mwinga, hatari huku Jesto anapoteza umiliki. Michael Mwinga, Pobu Kababundala, pasi mpenyezo imefika kwa Yunus Lema. Yunus Lema! Miujiza! Hile ni miujiza. Kwa mbali unaweza kusema bao. Alishindwa yeye mwenyewe, ilikuwa ni clear chance. Yaani ile ndio umekutana na Tanzanite kwenye shamba la mahindi. Alishindwa kuisukumiza Naku James Kazimoto na anakwenda kupapasa nyasi. Anakwenda kupapasa nyavu. Jesto anaingiza juu juu kona. Bado mpira haujatulia. Youngster Wonder Kid amekuwa na kiwango bora sofa. Anyanyua juu juu huku, cheza huku zuri Yusuf Abdul, mpira umemtoka, unaondoshwa huku nini? Lakini ni foul. Ni foul, yuko chini Yusuf Abdul Yusuf. Alichezewa madhambi na Michael Mwinga. Manake yeye ndo alikuwa wa kwanza kuugusa mpira, lakini alikwenda kufanyiwa madhambi na ni foul. Yuko chini na garagara kweli kweli. Yusuf Abdul Yusuf, Mr Clean Sheet, ukimwita hivyo haujakosea. Mwinga katikati anapoteza mali ile. Mwinga ana retain position, lakini bado amemshika haraka haraka kwa Abdulaziz Shahame. Haaland anakataliwa, kuna Youngster corner. Yunus Lema, Youngster, zao la Future Academy. Wakati huo Yunus Lema yuko Future, wakina Novatus Dismas Miroshi walikuwa ni wakubwa wakubwa, yeye alikuwa bado mdogo, lakini sasa Novatus Dismas Miroshi yuko kule Ukraine, Shakhtar Donetsk. Kabla ya hapo alikuwa Zulte ya pale Ubelgiji. Kona nyuma ya mpira yupo Ali Shomari, anaingiza juu juu, Ali Shomari, Frank Ngamba! Magical! Iron Man! Iron Man! Iron Man! Anaitwa Wilson Edwin Nangu, anawaambia subirieni, subirieni, chapa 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 hao. Anawaambia udogo wa gari haimaanishi kwamba haiwezi kubeba tani kubwa. Sisi tuko pungufu, lakini sasa tunakwenda kuangamiza. Unaweza ukasema the Mbuni Louis are demolished again.
Magofu ya Mbuni yote yamebomolewa na chuma cha Mjerumani. Wilson Edwin Nangu anamwambia doze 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 doze, kuwa stendi sio kwa kufika, sisi hapa hatuja kupoteza. Wilson Edwin Nangu anafunga bao chuma kama alivyo chuma cha Mjerumani. Mashabiki wameitika, wanasema bravo bravo bravo. Inawezekana ni miujiza, lakini tumeishuhudia mara kibao. Abdul Yusuf Mr Clean Sheet. Goal kick. Bao la Wilson Edwin Nangu, Iron Man, chuma cha Mjerumani. Mtibwa Sugar walitoa pesa nyingi kumtaka Edwin Wilson Nangu, lakini mabosi wa TMA wakasema hapana. Tazama ubao unasomeka Mbuni FC 0, Tanzanian Military Academy Stars 1. Mabosi wa TMA walisema hatumwachi hata kidogo. Hussein Idi Abdallah, Michael Mwinga. Pembeni kule alipo Mazunye Salum Saidi Raja Mazunye juju huku inakataliwa bado. Naku James acrobatic yake inakuwa ni goal kick. Hapana, inakuwa ilidakwa na Yusuf Abdul Yusuf, niliona vibaya. Na yuko chini mchezaji mwingine pia wa TMA Stars ni fullback left Muhammad Abubakar Fundi, ambaye leo amekuwa transformed kutoka eneo la kiungo mpaka eneo la beki wa kushoto kulingana na gazi. Pembeni kule pasi ya kwanza kwa Msemo, huyu hapo Di Malia, kamanda, ni kamanda kweli kweli, si kamanda wa kuigiza. Juju huku anaondosha kwa Godfrey Starboy Wonder Kid pembeni huku anatafutwa Naku James Kazimoto atauai, ingiza ndani huku na kauzuli huku Iron Man. Nini? Ni penalty. Penalty. Aliyefunga bao hatimaye naye amecheza madhambi. Alimchezea madhambi Rifat Hamisi Msuya na ni penalty. Ambapo anatokea makamu wa rais. Lakini huyu ndugu yangu yeye ni wa Kasulu, Emmanuel Sono. Anatokea Kasulu. Yuko chini Wilson Nangu. Mwamuzi anamwambia nyenyuka brother, yani hata ukae haisaidii. Na anajisearch kadi ya njano Wilson Nangu, nyekundu. Sasa hapo wanabaki 9. Wote mabeki wakati wameonyeshwa kadi nyekundu. Iron Man, chuma cha Mjerumani, Wilson Edwin Nangu, kadi nyekundu. Hii sasa itakuwa ni historia mpaka sasa raundi ya 20 ya NBC Championship League kushuhudia kadi nyekundu mbili tena, wamepewa mabeki wote wakati. Wa kwanza alikuwa ni Robert Muhando Washa, sasa ni Wilson Nangu anaenda kuuliza nini? Anaambiwa brother, hapa hata ujitetee haiwezekani, nenda tukapumzike brother, sisi tupo, tutapambana. Hii ndio maana halisi ya dabi. Hiyo ndio maana halisi ya dabi. Anaambiwa doze doze papa, nenda nenda papa, sisi tutapambana. Doze Wilson Nangu, Iron Man, chuma cha Mjerumani, zimemtosha kadi nyekundu. Wameingia kwenye kitabu cha historia. Haya ni penalty. Nimemuona Paul Bukaba Bundala, former Simba player. Sasa matumaini yote yapo kwake. Bundala! Paul Bukaba Bundala anawarejesha mchezoni Mbuni Football Club. Ilikuwa ni penalty nzuri sana, aliipiga pa, golikipa kasikia tayari iko ndani. 1-1. Paul Bukaba Bundala huyo hapo. Goalkeeper Yusuf Abdul Yusuf, Mr Clean Sheet. Clean sheet yake inafutika na amelala, sijui nini ambacho kimemkumba. Attack. Shehame sasa atafanya nini? Shehame anapoteza mali ile na Paul Bukaba Bundala, lakini bado wana retain position. Shehame anaondosha kule. Ali Shomari atauwai, ameuwai. Ali Shomari mwaga cross huku ng'ambo, ameunyaka yote mashauri pita kitu hapa.
Hatari huku Msuya! Magic! Mbuni Football Club, mnyama mwenye kasi kuliko wanyama wote ulimwenguni. Wanasema hivyo wanasayansi, sio mimi. Huenda ikawa na dakika ambayo itawapatia bao ya mwishoni kabisa. Weka juu juu huku, hatari inaondoshwa kama ilivyokuja na Mohamed Fundi. Mpira uko juu juu bado. Good control Michael Mwinga. Hussein Idi Abdallah juu juu huku inakataliwa. Naku James Kazimoto anafinya kwa uzuri. Naku James, Naku inakataliwa. Bado kinaondoshwa tena na Godfrey. Yes! Dakika 90 za dabi ya Monduli, dakika 90 za kibabe, tukishuhudia TMA na Mbuni Football Club, Mbuni wakiwa ndio wenyeji wa mchezo leo. Tazama Frank Ng'amba akisema hapa hatoki mtu, ngoma imeisha 1-1.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.